Alex Mwakideu, habari ya asubuhi.
Habari yako ndugu yangu? Salama salmini.
Namuona hapa muko na DJ
Nakuona tuko na Big Sam Bazoo.
Big Sam Bazoo ama Big Bam Bazoo.
Ama Big Man Bazoo. Big, sema Big Man Bazoo.
Kikuyu Mkikuyu usiwahi kuwa na shida na yeye. Majina ingine akitamka, especially ikikuja ni Kiswahili. By the way, wacha nikwambie, hata saa hizi watu wananitambua sana huko Kikuyuni. Vile ninaweza kufuatanisha Kiswahili. Unajua Kiswahili sisi tunaijua, kupanga ndio shida.
Yes. Yes. All right.
Na ukiwa peke yako huwa unaongea fluent Kiswahili. Wacha uambie ufungue mdomo mbele ya watu.
Yes.
Ama Kizungu, si ni kama tu Kizungu.
Yes.
Watu wengi unaonaga Nairobi ama unaona wakitembea hata huko nyumbani, wanajua Kizungu wakijiongelesha kwa kichwa.
Yes. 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 Okay.
Shida inakuwaga umwambie afungue mdomo, aongeleshe mtu mwingine.
Amuongeleshe mtu mwingine sasa. Yes.
Sasa hapa ndio mama yo. Hapo ndio inakuwaga, hapo sasa ndio inakuwaga shida. Otherwise umekuwa aje?
Niko salama sana.
Lazima ningepita ndugu yangu nikujulie hali.
Ah, umefanya vizuri sana.
Ndio ni mimi tu si ndio macho tu naona sijapata usingizi vizuri. Kuna vitu zingine usiwahi jaribu. Unajua acha nikwambie. I think ile bangi tulivuta tukiwa watoto bado inakuwaga bado.
Yes. Oh, haishi haraka.
Ndio naambia watu kama unataka kujiingiza kwa mambo kama hiyo wacha.
Yeah. All right.
Itakusumbua. Sasa mimi jana sijui kama ni bangi ama ni ndoto.
Yes. Yes.
Jana nikakula vizuri, nilikula ugali. Unajua sijui nani alisema ati ukikula ugali wewe unalala sana.
Kwa hiyo nimesikia sana.
Hiyo ni ukweli.
Hiyo nimesikia sana.
Ati ukikula ugali.
Usiku ukikula ugali mzito, yani ni chakula kizito.
Kwani ugali ni Piriton? Unataka kuniambia Piriton imetengenezwa na chembe chembe za ugali? Sasa jana nikalala. Usiku sijui nini iliniamsha. Nikafikiria niamke nione vile nimelala. Niamke nikaona niamke nijiangalie nione vile nimelala.
Umelala.
Sasa sikurudi usingizi kwa sababu niliamka saa 8. Usingizi ikapotelea wapi? Ikapotelea hapo, lakini nitalala tu. Unajua mama yangu alikuwa anasema ukijiamsha hautalala tena, ukiamshwa utalala tena.
Utalala tena.
Lakini ukijiamsha ama ni sisi tu tulikuwa tunaambiwa hivyo.
Au ulali tena.
Ama nyinyi hamkuwa na
Sijawahi kusikia hiyo, but it makes some sense by the way.
ukijiamsha utalala tena.
Yes.
Ukiamshwa utalala tu tena.
Utalala tu tena. Yes.
Ama sijui ni mama yangu alikuwa hivyo ama unajua
Kuna kaukweli hapo.
kila mzazi alikuwa na njia yake ya kusumbua. Ama mama yako hakuwa anakukalia ngumu. Wewe ulikuwa unapenda kutembea safari na baba yako ama na mama yako?
Ah, mama sana.
Mimi nilikuwa napenda baba. Mama anunui, mama anunuagi. Mama hata ukimwambia uko na njaa Nairobi, anakupatia bag uangalie kama ndani kuna jiko ama sufuria. Sasa sana sana ukiuliza watoto wengi wanapenda kutembea safari na baba yao. Baba yake hata ukililia switi hapa kwa dirisha ya gari atanunua.
Yes. Yes. Yes.
Mama yako hawezi.
Yes.
Unamwambia mama sweet coffee na unawekwa kiti pande hii ingine katikati, ama hata anaweza kufunga macho.
Yes.
Usiangalie sweet. Mama ni economical.
Yes.
Wa mama kuna
Yes. Hata wale watu wa ice cream wakipita ice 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 wanakufunga masikio.
mama haezi geuka.
Anakufunga masikio.
Baba yako huwa anakuuliza, kijana wangu utakula? Mama hawezi. Wa mama hata unaona hata bibi yako Mwakideu mkiingia hoteli
Yes.
ama muingie supermarket, yeye hesabu yako kwa kichwa na yake ni tofauti.
Yes. Yes.
Unaona?
Yes.
Na ndio unaona mimi Mwakideu ni mjanja.
Yes.
Juzi nimeanza kushika bibi yangu mkono tukiingia supermarket.
Yes.
Sasa watu wa kwetu wamenitambua sana.
Ndio. Yes.
Ati hakuna mtu anajua mapenzi kama Kiengei.
Ndio. Ndio.
Unafikiri mimi huwa namkamata mkono kwa supermarket ati kwa sababu ni mapenzi?
Ndio.
Hapana. Ndio asijichukulie vitu.
Ndio.
Yes, akienda upande wa kitu ya bei kali uzito namrudisha upande wa chumvi ya ng'ombe.
Ndio.
Unajua wamama ni watu wa hesabu.
Yes.
Wewe ukifanya hesabu, yeye anafanya hesabu mara ngapi?
Mara mbili.
Na ndio unaonaga mnaweza ingia naye hata kwa hoteli, mkule chips na kuku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na akule vizuri sana.
Ndio.
Lakini kutoka hapo mpaka nyumbani ni kelele.
Ndio. Kwa nini?
Si anafanya hesabu anaona zaidi yako.
Ndio.
Unaona sasa unaniingiza hoteli, ukasema tuletewe kuku mzima. Hiyo kuku haikuwa na firigisi, haikuwa na kichwa, sikuona ile miguu ya kukanyaga chini, hawakuchoma mara.
Yes.
Wamama ni watu wa hesabu.
Haikuwa mzima.
Alafu nikaona umelipa 1500 na chips wameleta pieces 10. Hata hujui alihesabu saa ngapi. Hata hujui amehesabu pieces za chips.
Ndio.
Kama tungekuwa nyumbani, pieces 10 ni kiviazi kimoja kikubwa. Hiyo 1500 umelipa kuku, ni hiyo ni kuku, hiyo ni vifaranga 50. Kama tungenunua kuku iko uhai. Sasa unaona? Wanawake ni watu wa hesabu.
Oh my God.
Wanawake ni watu wa hesabu.
Ndio.
Na ndio unaona, wacha nikwambie, wala watu wameoa ni successful kidogo.
Kabisa.
Huyo hata bibi hata upeleke Mr. Price muingie huko ndani mnunue nguo. Ana mmenunua nguo. Na avae, na aingie, na Na ang'are vizuri.
Na ang'are. Na afurahi.
Na smile. Na kabla atoe akavalie nyumbani umpigie picha wapi?
Hapo hapo.
Huko na post. Wacha muingie gari ama mnaingia matatu ama ni kutembea miguu. Kelele mpaka nyumbani. Ati skirt moja 4,500, alafu longi yako ukanunua 6,000. Unamwambia shida iko wapi mama? Si ni mimi nimeamua kukununulia. Mtu anaulizanga kama ningekomba hizo ni gunia tatu za nguo.